E bwana, kama kawaida yetu, kabla tujalianza hili movie letu, nataka kwanza tujuliane hali. Hebu niambie hapo kwenye comment section, unaitwa nani, unanifuatilia ukiwa maeneo gani? Baada ya kufanya hivyo, sasa twende kazi. Ngome inaanzia maeneo ya gereji ya jamaa moja anaitwa Rufus. Alikuwa ametoka sasa, vijana wakaona wako huru, wakaanza kula ngoma badala ya kufanya kazi. Jamaa amerudi na mteja, anakuta vijana wanakula ngoma, alifoka kweli kweli. Hasa akamfokea sana huyu mchizi anaitwa Jimmy ambaye alimwachia asimamie, alafu yeye akaruhusu vijana waache kufanya kazi waanze kucheza mziki pale gereji. Upande wa pili kuna huyu mrembo anaitwa Ivy. Yuko anamtembezea kichapo mfanyakazi wa restaurant moja hivi alikuwa anapata chakula. Ivy anadai kuwa alimzuia huyu mfanyakazi asimletee chakula cha viungo, hapendi, lakini mfanyakazi akampuuza mteja. Sasa Ivy akaona wacha mtembezee kichapo ili siku nyingine awe anasikiliza wateja. Du. Huku tunaoneshwa huyu mzee anaitwa Mr. Otumba, ni babake mzazi na Ivy. Anapigiwa simu hapa, anaambiwa kuwa mwanao amefanya fujo kwenye restaurant moja hivi, mzee unahitajika haraka. Basi Mr. Otumba akamuita driver wake anaitwa Mr. Okoro, wakaambatana wote kwenda huko kwa Ivy. Muda si mrefu Ivy na babake wakarudi nyumbani. Mshua anafoka kweli kweli, kwa nini Ivy amekuwa ni mtu wa matukio kila siku? Lakini Ivy anasema baba, yule mhudumu ndo ajielewi, mimi nilimzuia sitaki vyakula vya viungo, lakini yeye hakutaka kunisikiliza, na baba, hili halijaisha, nitarudi bado kumpiga. Ivy anaongea huku anaondoka pale. Du, baba anajuta binti yake mkorofi balaa. Huku gereji Rufus yuko na Jimmy hapa. Jimmy ni mtoto wa rafiki yake Rufus, lakini babake Jimmy alishafariki. Sasa Rufus akaamua kumchukua huyo kijana kwa sababu ni kijana wa rafiki yake, akaamua kumweka hapa gereji ili afanye kazi hapa. Lakini Jimmy mwenendo wake sio mzuri kabisa. Rufus yuko hapa anamfokea kweli kweli, anamwambia sasa wewe utafanya kazi gani ambayo itakuingizia kipato mzee? Maana gereji huwezi, nilikupa mtaji ukala, utaishi maisha gani wewe? Shua akamfokea kweli kweli Jimmy kuwa ajirekebishe, maisha sio simple kama anavyofikiria. Huku nyumbani Ivy anamuuliza driver babake Mr. Okoro, gari yangu iko wapi? Okoro anasema gari yako tunapeleka gereji. We, Ivy alimaindi kweli kweli akamkaba Okoro. Nani kakwambia upeleke gari yangu gereji? Mshua akatokea pale kumzuia Ivy. Sasa kwani Ivy anaelewa? Akamkaba Okoro, twende unipeleke huko gereji, nataka gari yangu. Walipofika gereji, Okoro akamuita Rufus, ile gari iliyoleta hapa iko wapi? Sasa Rufus anaangaza gari haioni. Akamuita jamaa moja anaitwa Chike, kamuuliza ile gari iliyokuwa pale iko wapi? Chike akasema ile gari kaichukua Jimmy. Da! Okoro anamuuliza vipi Rufus, tunafanyaje sasa? Ivy akasema kwani huna namba ya huyo Jimmy? Rufus kumpigia Jimmy, Jimmy haokoti simu. Da! Ivy akasema jamani, mimi sasa nakaribia kukosa uvumilivu, nataka gari yangu. Muda si mrefu Jimmy anarudi, lakini gari kaigongesha imeharibika vibaya. Ivy alimrukia Jimmy na kumpiga mabanzi. Jimmy naye akaona napigwaje na demu kizembe hivi? Naye bwana akaanza kumtembezea kichapo pale Ivy. Basi ikaanza pale shughuli ya kuachanisha Jimmy na Ivy, wanatembezeana kichapo balaa. Baadaye nyumbani sasa babake Ivy tayari kashampeleka Jimmy polisi na anadai kuwa lazima aende gerezani kwa kumpiga Ivy. Lakini Ivy akamwambia babake kwamba baba, mimi sitaki yule kijana aende gerezani, nataka umtoe. Na kisha nimpe option mbili tu, ni either anirudishie gharama nilizozitumia kutengeneza gari yangu au awe mfanyakazi wangu humu ndani. Baba akamuuliza una uhakika hicho ndicho anachotaka? Ivy akasema ndiyo baba. Baba akasema basi hakuna shida. Sasa kutokana na kwamba Jimmy hana uwezo wa kulipa gharama ambazo Ivy kazitumia kutengeneza gari yake, basi akakubali kuwa mfanyakazi wa Ivy humu ndani kwa kina Ivy. Basi bwana, maisha akaanza. Jamaa bwana alikuwa akajilaza hapa, Ivy anafika hapa anamwambia amka, nenda kanitengenezee juisi ya apple. Da! Mchizi atafanyaje sasa? Ndo hivyo, ni mtumishi wa Ivy hapa nyumbani kwao Ivy. Asubuhi na mapema mchizi yuko toilet kwa Ivy anasafisha. Ivy anafika hapa anasema rudia hapajatakata. Da! Mchizi atafanyaje sasa? Ndo hivyo, Ivy anachotaka ni mchizi ateseke. Baada ya pale Ivy anamwambia mchizi, nataka unipikie. Da, mchizi hata kupika hajui, anaingia jikoni huko anaangalia video kwenye YouTube. Baada ya kuivisha chakula Ivy anakikataa. Anasema siwezi kula chakula kimepikwa na mtu mchafu kama wewe. Jamaa anafoka kweli kweli pale. Wewe ni mtu gani wewe? Unachotaka ni nini kwangu? Ivy sasa kwani anajali? Anasema unanikolomea mimi? Unanikolomea, unataka kunipiga ndani ya nyumba? Unataka hebu nipige basi. Sasa Jimmy akaamua kumpigia babake mlezi simu, mzee Rufus. Akamuomba msaada kwamba baba, naomba unitoe huku, mimi nateseka sana huku.
Lakini Rufus akasema yeye hawezi kumpa msaada wowote Jimmy kwa sababu hana gharama ambazo alizitumia Ivy kutengeneza gari yake. Jimmy akamfuata rafiki yake Ivy anaitwa Lucy, akamweleza hali halisi, akamuomba amsaidie kuongea na Ivy amruhusu mchizi atoke aende mtaani akatafute pesa ili aje amlipe gharama ambazo Ivy katumia kutengeneza gari yake. Lucy akasema hakuna shida, nitajaribu kuongea naye. Kweli bwana, baadaye Lucy akamfuata Ivy akamweleza, lakini Ivy akakataa kata kata kwamba hawezi kufanya hilo analolitaka Lucy. Baadaye Mshua alikuwa kwenye mishemishe zake kwenye mitandao akaona taarifa kuwa Ivy katumia zaidi ya milioni 10 klabu ndani ya siku moja kula starehe. Da! Mshua akarudi nyumbani anafoka kweli kweli. Ivy, unawezaje kutumia milioni 10 ndani ya siku moja kula starehe? Ivy sasa kwani anaelewa? Anasema baba, yani milioni 10 naira ndo unafoka kiasi hicho? Je, kama ningetumia milioni 10 dola? Kisha akaondoka pale. Unajua Mshua aliishiwa nguvu aisee. Kesho yake Mshua anapigiwa simu anaambiwa Ivy yuko kituo cha polisi kwa kosa la kumpiga polisi. Mshua akaenda kumtoa Ivy huko. Amemfikisha nyumbani anamwambia Ivy, hivyo utanitesa mimi mpaka lini? Ivy bwana akamuomba misamaha mingi sana babake na kumwahidi kuwa atajirekebisha. Mshua alifurahi kweli kweli, akasema kama kweli unamaanisha unachokisema, kesho nataka ukaonane na watu wa kampuni yangu wakujue kwamba wewe ndo mtoto wa bosi wao. Ivy akasema hakuna shida baba. Kesho yake asubuhi Ivy akaenda kwenye kampuni ya babake kuonana na wafanyakazi kama ambavyo babake alimuomba. Sasa amefika hapa reception. Huyu mtu wa reception hamjui Ivy. Ivy hataki kufuata utaratibu, anataka apitilize tu. Huyu mdada wa reception akamwambia hapana, huwezi kufanya hivyo. We, Ivy alimtembezea kichapo kweli kweli. Sasa Mshua alikuwa pale ofisini, akaja hapa akakuta Ivy yuko anatembezea kichapo wafanyakazi. Mshua alimind kweli kweli kile kitendo alichokifanya Ivy aisee. Aliondoka pale bila kusema chochote kile. Mshua hakuendelea hata kukaa pale ofisini, akaamua kurudi nyumbani aisee. Sasa alipokuwa njiani, Mshua akaanza kulia kwa uchungu. Mtoto wake amekuwa mtu wa ajabu, ana tabia ambayo haiwezi hata kuelezeka. Baadaye Mshua akiwa hapa nyumbani, Ivy akaja hapa kwa fujo kweli kweli, anasema baba, nataka ule mtu wa reception umfute kazi. Baba akamwambia Ivy, toka ndani kwangu. Ivy akasema what? Baba akasema Ivy, nimesema toka chumbani kwangu. Sasa mle chumbani kwa Mshua alikuwepo Jimmy, alikuwa anafanya usafi. Mshua akasema Jimmy, mtoe huyu chumbani kwangu. Jimmy hakujiuliza mara mbili, akambeba Ivy kumtoa nje. Sasa wamefika mlangoni, Jimmy anamweka chini Ivy. Ivy anarudi ndani, anachukua lichuma anampiga nalo Jimmy jichoni aisee. Jimmy pale pale akaanguka chini kwa maumivu makali. Jamaa anashika jicho, jicho lake limeumia vibaya. Wamempeleka hospitali, daktari anasema hawezi tena kuona, jicho lake limekufa, limeharibika vibaya. Jimmy alilia kwa uchungu kweli kweli, anamwambia Mshua, unaona sasa alichonifanyia mtoto wako Ivy, unaona? Mshua akamwambia usijali, nitahakikisha maisha yako yanakuwa sawa. Baadaye nyumbani, Ivy yuko hapa anajilaumu kweli kweli, ukorofi wake umemponza ise, amemtoa mwenzake jicho. Sasa Mshua akaja hapa akasema, Ivy, nina mazungumzo na wewe. Kumbe bwana Mshua akamuita babake mlezi na Jimmy ambaye ni Rufus pamoja na Okoro wako hapa. Sasa Mshua akasema, jamani, nimewaita hapa, nina kikao kifupi tu na nyie ambacho kinamhusu Jimmy pamoja na mwanangu Ivy. Mshua akasema kwa vile mwanangu Ivy ndo kahusika kwenye majanga ambayo kapata Jimmy, na kwa namna moja nyingine Jimmy anaweza kuwa amepoteza baadhi ya ndoto katika maisha yake, ikiwemo kupata mke aliyekuwa anamtaka wa ndoto yake, kwa sababu tayari ana jicho moja. Sasa mimi kama babake mzazi na Ivy, kuanzia leo namuozesha rasmi Ivy kwa Jimmy awe mke wake. Unajua Ivy alishangaa kweli kweli, akasema baba, uko serious na hicho unachokiongea? Mshua anasema ndio. Wewe ndio umemsababishia mwenzako kilema wa jicho. Unadhani mwanamke gani atakubali kuwa naye? Mimi na kuozesha kwake wewe. Do! Mshua akamaliza kikao kibabe kinyama. Kamwagiza Rufus akaongea na familia ya Jimmy waje watoe mahali, maisha yaendelee. Ivy akamfuata babake akamuomba na kumuomba, akamuomba misamaha mingi na kumwahidi kubadilika. Lakini Mshua akasema hayo ndo maamuzi yangu, wewe kuanzia leo ni mke wa Jimmy. Da! Ivy alijuta hata kwa nini alimleta Jimmy humu ndani aisee. Leo anaenda kuolewa na mtu asompenda, hana kazi, ana jicho moja. Sasa akijiangalia na yeye ni slay queen wa mjini, halafu anaendaje kuolewa na Jimmy aisee? Huku Jimmy yuko na babake mlezi Rufus hapa. Rufus anamwambia Jimmy kuwa da, naona mtoto wangu umepata bonge la bahati.
Unaenda kuoa kwenye familia ya kitajiri kweli kweli. Lakini Jimmy anasema yeye hawezi kumwoa Ivy kwa sababu ni mwanamke asoendana naye kabisa. Kwanza ana kiburi, jeuli, korofi, hawezi kuoa mwanamke kama huyo. Rufus anamwambia tumia akili wewe, cha upumbavu. Bahati kama hii haijirudii mara mbili. Basi bwana, baadaye Ivy akamfuata Jimmy akamwambia kama hii ndo plani yako, jua haitoweza kufanya kazi. Jimmy anamwambia wewe kuanzia leo ni mke wangu. Mchizi bwana naona amebadilisha mawazo juu kwa juu, akaona sasa liwalo na liwe, anamuoa Ivy na kumfanya kuwa mke wake. Ivy analalamika na kufoka kweli kweli hapa, lakini jamaa anamwambia wewe ni mke wangu tu, tambua hilo. Baada ya siku kadhaa mbele, siku moja Mshua na Jimmy wako hapa tayari, familia ya Jimmy imeshakamilisha utaratibu wote na sasa Jimmy na Ivy ni mke na mume. Sasa Mshua yuko hapa anamwambia Jimmy kwamba inabidi wahamie kwenye apartment kubwa ambayo wataishi yeye na mkewe Ivy, lakini Jimmy anasema hapana baba, mimi nahitaji apartment ya chumba kimoja tu basi. Sitaki mambo mengi. Mshua akasema chumba kimoja tu itawatosha. Ivy hawezi kukubali kuishi kwenye apartment ya chumba kimoja. Jimmy akasema baba, mimi ndo mume wake Ivy, chochote nitakachokitaka au nitakachokipanga mimi, Ivy hapaswi kuhoji wala kuuliza kwa nini, atafanya kama ambavyo mume wake kataka. Du, Mshua akaona sasa hapa mwanangu mbona kazi anayo aisee. Baadaye Jimmy akabeba nguo zote za kwake na za Ivy akazihamishia huko kwenye apartment ya chumba kimoja ambayo kamuomba Mshua awapatie. Ivy karudi nyumbani, kaingia chumbani kwake kakuta vitu vyake vyote havipo. Sasa akamfuata babake hapa anamuuliza vitu vyangu viko wapi? Mshua anamwambia mume wako kavihamishia kwenye apartment ambayo mnatakiwa muende mkaishi huko. Ivy akawa ameenda huko, kakuta jamaa yuko hapa kaweka godoro chini huko hapa kajilaza. Ivy akasema nani kakuruhusu bebe vitu vyangu ulete huku? Jamaa akasema wewe ni mke wangu, popote nilipo na wewe unatakiwa uwepo. Ivy akataka kuondoka mle ndani, jamaa akamshika. Ivy akasema nitakupasua. Jamaa akasema oh, unataka kunitoa jicho jingine? Basi nitoe. Ugomvi ukaibuka pale, kagombana kweli kweli mle ndani aisee. Ndo kwanza siku ya kwanza. Ivy akabeba mabegi yake yote akarudi nyumbani kule kwa baba yake. Ivy akagonga mlango kwa muda mrefu sana, lakini Mshua akagoma kabisa kumfungulia Ivy aisee. Basi bwana, baada ya Mshua kugoma kumfungulia Ivy, Ivy hakuwa na namna zaidi ya kurudi huko ambako anatakiwa waishi yeye na Jimmy. Usiku Ivy akawa anampigia simu baba yake, lakini baba yake hataki kupokea simu za Ivy. Ivy akamtumia voice babake, analia kweli kweli, anadai baba, naomba uniokoe, nalala chini, baridi kali, naumwa mbu, baba okoa maisha ya mwanao na kufa mimi. Mshua bwana akaisikiliza ile voice ya mwanae, lakini hakujibu chochote, akaweka simu huko akalala. Kesho yake Mshua akiwa anaenda kazini, Ivy akamkimbilia Mshua, lakini Mshua hakutaka hata kuongea na Ivy aisee, akawa ameondoka pale. Do, Mshua akawa gaidi balaa. Ivy aamini kama babake kawa hivi aisee. Ivy akarudi kula anakoishi, akachukua nguo zake zote aondoke pale. Jimmy akamuuliza unaenda wapi? Akasema anaenda vacation nikatuliza akili yangu. Jimmy akasema kwa hela gani? Angalia kwenye akaunti yako kama kuna pesa. Ivy kuangalia akaunti yake haina kitu aisee, peupe. Babake kashakomba kila kitu. Alafu ni Jimmy ndo aliyemuomba babake Ivy achukue pesa zote za Ivy, Ivy asiwe na kitu. Hii yote ni kutaka kumnyosha Ivy aisee. Sasa Ivy akaona pote ya pote, akachukua vitu vyake akaweka kwenye gari aondoke pale nyumbani. Ivy akiwa bado yuko pale getini, saa ngapi bwana asigongane na gari ilikuwa kwa nyuma yake aisee. Jamaa akashuka kwenye gari anafoka kwelikweli, akataka kumtembezea kichapo Ivy. Pale pale Jimmy akatokea akaingilia ule ugomvi, jamaa akataka kumchapa yule mchizi. Yule jamaa bwana kujihami akachukua sijui ligogo pale akamtwika nalo Ivy. Pale pale Ivy akaanguka chini aisee. Yule jamaa akakimbia pale. Ivy akampeleka hospitali. Daktari anasema Ivy amepatwa na koma, haongei wala hafanyi chochote, fahamu zimepotea. Du! Pale hospitali Mshua akamwambia Jimmy kuwa arudi nyumbani, yeye atabaki kumwangalia Ivy. Jimmy akakataa kata kata, akasema huyu ni mke wangu mimi, tatizo lake ni tatizo langu. Baba wewe nenda tu nyumbani, mimi nitabaki hapa na Ivy. Basi bwana mchizi maisha yake akawa ni pale hospitali muda wote yuko na Ivy, anamsomea vitabu, anamsimulia simulizi tofauti tofauti, japo yupo kwenye koma, lakini mchizi hajamkatia tamaa mke wake aisee. Anasema nakupenda sana mke wangu, nitakufa na wewe hapo hospitali. Do! Baada ya wiki kadhaa, siku moja Mshua amekuja hapo hospitali akamwambia Jimmy, nina maongezi na wewe.
Wametoka nje, Mshua akampa cheki ya pesa nyingi sana. Kamwambia mchizi kwamba mwanangu, kwa sasa upo kwenye koma, chukua hii pesa, nenda kaanzishe maisha yako, uoe, utengeneze familia, kwa sababu mwanangu haijulikani atapona lini. Jimmy unajua alizikataa zile pesa ise. Kamwambia baba, hapana, mimi huyu ni mke wangu, nitakufa naye. Wakiwa pale nje, daktari bwana anakuja hapa anasema Ivy kaongea. Wakakimbia wote ndani, kakuta kweli Ivy kainuka ise. Da, hawakuamini unajua. Jimmy kakataa kitita cha pesa hapo nje akidai kuwa atakufa na mke wake. Ndio hivyo, mke wake kapona na sasa yuko safi. Wakarudi nyumbani, Ivy akamwambia mchizi kuwa alikuwa kwenye koma, lakini alikuwa anamsikia kila kitu ambacho jamaa alikuwa akimwambia Ivy alipokuwa pale kitandani. Ivy akakiri kwa mchizi kuwa hata yeye katokea kumpenda sana, kwa sababu mchizi alionyesha upendo hata ambapo Ivy alikuwa kitandani mgonjwa mahututi, ila mchizi alikuwa pale. Basi bwana, kwa mara ya kwanza wakapeana makisi. Ivy akaomba apewe haki yake ya ndoa na Jimmy. Jimmy akamshughulikia kweli Ivy. Ndio hivyo, ndoa yao asivi safi. Baada ya siku kadhaa, siku moja Ivy na baba yake wakamwambia Jimmy kuwa wamepata daktari ambaye amewahakikishia kwa 90% kuwa ana uwezo wa kumtibu Jimmy jicho na akarudi kuona kama awali. Jimmy alifurahi kweli kweli. Basi bwana, baada ya pale Jimmy na Ivy asivi ni mwendo wa mazagamuano tu muda wote. Ivy anaomba pewe haki yake ya ndoa na Jimmy. Jimmy anamkunja kweli kweli Ivy. Basi bwana, ndo hivyo, na hapo ndo kwa mwisho wa hii ngoma yetu ambayo inaitwa Hello Pot.